Bwana, na sauti ya Anka.
26, 26 kipaji.
Wana Mabibo, mpo tayari? Mpo tayari? Huyu ni mzaliwa wa Mabibo, mkazi wa Kibaha, mkoa wa Pwani, bondia aliyetaka kupewa uraia Ghana, lakini akathamini nchi yake ya Tanzania. Si mwingine, si mwingine ni Loren Japhet!
Yanatokea yanashangaa, nasimama nakaa, kisha nahisi pana
Watu wengi walikuwa wanaitamani kwa sababu ni bauti ambayo watu wanataka wakae na waone burudani, na burudani hapa ipo. Loren Japhet, Saidi Bwanga miongoni mwa watu ambao ukikaa ukiwa unawaangalia basi ukiwa unakunywa kahawa ungui
Kwa maana yake Watanzania wataenjoy.
Vibaya mno.
Bana, anza kutema, anza.
Ya kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nashukuru kampuni yangu na management ya Green Light kwa support wanaonisupport, lakini vile vile nashukuru Azam TV pamoja na promoter Meja Semunyu kwa kunipa hii nafasi. Mimi nachopenda kuambia tu siku ya tarehe 26 hapo viwanja vya Leaders, mimi nachowaomba mashabiki zangu, najua na Mabibo mnapenda kuniona kwa ukaribu zaidi kwa sababu muda mwingi sana sijacheza karibu na nyumbani, lakini nachopenda kuwaambia ni kwamba mimi naomba mashabiki wangu mkae kwa nyuma, mashabiki wa Saidi Bwanga wakae kwa mbele ili wasije wakasema hawajaona.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru promoter wangu Meja Semunyu, lakini niwashukuru wote mliokuja, mashabiki zangu, mashabiki wa Loren. Nashukuru pia kwa kupata nafasi hii kwa kucheza na bondia mzuri kama Loren Japhet mwenye historia kubwa ndani na nje ya nchi. Kitu kimoja tu mimi nataka kusema ni kwamba Loren Japhet ni bondia mzuri, lakini sio kwamba anampikia Mungu maziwa, yani kwamba kila fight yeye ushindi. Kwa hiyo naombeni mkae mkao wa kula na mje kwa wingi, tutaonyesha mchezo mzuri inshallah.
Kitu ambacho naweza nikamwambia Saidi Bwanga, kwa sababu ujue mpaka nakutosha na mimi ni kwamba yeye kaonekana mzuri. Sawa, yeye ni bondia mzuri, lakini ni mzuri kwa level zake. Haya maji marefu mwanangu. Haya maji ukija lazima uingie huku unachechemea.
Umesikia? Umesikia Loren? Mimi ndo bondia wa kwanza Mbagala kuichoma nyumba kisu na ikaanguka. Kwa hiyo sasa stay tuned, yani usikose, usipange kukosa.
Jamani,
Promoter akataja kiingilio cha bei ambayo yani ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaja kwa wingi huu. Naombeni mje kama mlivyo na mashabiki zake. Nadhani kwenye hii fight watu wengi sana.
Bana, nyumba umeifanya nini? Umechoma kisu?
Mimi ndo bondia wa kwanza kuichoma nyumba kisu, alafu ikashuka.
Sasa kitu cha tofauti cha sisi watoto wa Mabibo ni kwamba sisi tunamtukana mamba kabla hatujavuka mto na mto tunauvuka. Wa uongo sio uongo kweli? Wa Mabibo hapa ushindi tu.
Basi tuombe Mungu atupe afya njema siku ya siku ifike. Shout out sana.
Subiri siku kipondo ni
Jamani, hii ni fight yangu ya mwaka. Hii hapa ni fight yangu ya mwaka. Au mnasemaje? Hii ni fight ghali sana kupatikana, lakini nyinyi ndugu zangu tumewaletea hii fight kwa udhamini mzuri kabisa wa Azam TV kwa gharama nafuu. Yaani hii ni fight ya hadhi ya juu sana.